Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, leo tunawaletea mada ya ruya, mada ya ndoto, na mada yetu nasema ndege hawa wanne. Ndege hawa wanne kama utawaota usingizini, basi utakuwa ni mtu mwenye hadhi na heshima kubwa sana. Ndege hawa wanne ukiwaota usingizini, utakuwa ni mtu mwenye hadhi na heshima iliyokuwa kubwa sana. Insha Allah, twende sambamba na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili niweze kukueleza ndege hawa ni ndege wa aina gani, ili uweze kuchukua darasa hili na kuna nalo mpaka mwisho. Na ndugu zangu, kabla sijaenda katika hao ndege kuwaeleza, tuna grupu maalum kwa ajili ya dua la watu wa nje ya nchi, kwa sababu ndugu zetu hawa mara nyingi wao hawapo Tanzania, kwao ni ngumu kuja kituoni kuja kupata huduma ya dua. Kwa hiyo nimewaundia grupu lao maalum, na hii grupu ni la bure wala halina malipo. Dua yao hawa inakuwa ni kila siku ya Ijumaa baada ya Aisha kuanzia majira saa 3 usiku ya Tanzania ndio tunaifanya dua yao hii. Grupu hili kwa mtu yeyote anaishi nje akitaka kujiunga, basi atatuma namba yake ya WhatsApp katika namba ya 0773 11 00 01, 0773 11 00 01, basi ataungwa katika grupu hilo la dua kwa ajili ya watu wa nje. Wewe ukituma meseji yako sema niunge grupu la dua la watu wa nje inshallah. Na bahati nzuri namba za nchi za nje tunazijua. Kwa hiyo mtu hawezi kusema jambo la uongo. Baada ya kusema hapo sasa, inshallah twende katika hizi ndoto nne, wanyama wadudu wa ndege wanne, tuanze kuwaelezea. Na kabla sijaelezea, hebu chukua faida hii nikupe. Chukua faida hii nikupe. Mara nyingi sana watu wengi huwa wanadharau sana ndoto. Watu wengi huwa wanadharau ndoto. Yaani mtu anaweza akaota ndoto lakini huwa haifuatilii wala haichukulii umuhimu ile ndoto. Fikiria mpaka Mtume ilikuwa kila akiswali, akienda kuswali asubuhi, akimaliza huwa anawauliza wale masahaba zake, ni yupi aliyeota ndoto nimpe maana yake. Kwa nini Mtume alikuwa anafanya hivyo? Kwa nini Mtume amefikia hatua amezigawanya ndoto katika makundi matatu? Kwa nini azigawanye? Aliposema kuna bushra minallahi, kuna ru'ya minashaitani. Kwa nini Mtume amesema maneno haya? Kuonyesha kwamba ndoto ziko bishara ambazo unapewa, bishara ambazo Mwenyezi Mungu anakuonyesha wewe katika ndoto. Aidha bishara hiyo inawezekana ikawa nzuri au bishara hiyo ikawa mbaya. Na mara nyingi wanatolea mifano, bishara mbaya inakuwaje, bishara nzuri inakuwaje. Nishazielezea katika darasa zetu za nyuma za tafsiri za ndoto. Labda nikupe tu faida. Bishara mbaya inakuwaje? Mfano, mtu anaweza akawa ameota usiku anakula nyama za maiti, yani amelala lakini anakula nyama za maiti. Ukiona ndoto kama hii, tafsiri yake ni kwamba wewe riziki yako huipati katika njia za halali. Rekebisha riziki zako zipate katika njia za halali. Lakini unaweza ukalala ukaota unasikia adhana usiku inaadhiniwa, na si mara moja si mara mbili, ndoto hii inakujia mara kwa mara. Tafsiri yake ni kwamba jiandae, wewe utakwenda hija, utakwenda kuhiji. Kwa hiyo hizi kuna bishara nzuri na bishara mbaya unaweza kuonyeshwa, lakini kuna ruya mina shaitani, kuna ndoto ambazo zinatokana na shaitani, na hizi ndio nyingi zinatusumbua watu tuliokuwa wengi sana, hizi ambazo ukienda katika video zetu za nyuma tumezielezea za shaitani ni zipi, na nyingi tunazielezea biidhnillah taala, sina haja kuzieleza leo. Darasa langu la leo kuwaelezea ndege wanne ambao hawa ukiwaona katika ndoto basi utakuwa ni mtu mwenye hadhi na heshima kubwa, kwa sababu kuna vitu Mwenyezi Mungu atavijalia kwako wewe. Twende tukaanze kuwazungumza ndege wao. Al-awwal, ndege wa mwanzo kabisa ukimuona katika ndoto huyu, aidha ametua kwenye paa lako, aidha ametua katika mgongo kichwa chako, ama yupo anakuzunguka tu katika mwili wako, ukamuota ndege huyu, huyu anaitwa alhammam, njiwa.
Ndugu yangu Muislamu, ukilala alafu ukamuota njiwa, hii ni ndoto nzuri, ni ndoto ya kheri. Bimaana yoyote mwenye kulala kisha akamuota njiwa, aidha ametua kwenye paa lako au anakuzunguka wewe katika mwili wako au ametua kwenye kichwa chako, tafsiri yake Mwenyezi Mungu atakupa faraja, Mwenyezi Mungu atakuondolea huzuni, Mwenyezi Mungu atakuondolea yale mazito yote uliyokuwa nayo, magumu uliyokuwa nayo, Allah atakwenda atayaondoa. Lakini kadhalika vile vile utakuwa ni mtu mwingi sana wa mali. Ndio maana tukasema ndoto hizi ukiziota utakuwa ni mtu mwenye hadhi, ina maana utakuwa mtu mwenye nafasi. Allah atakupa riziki wasaa, riziki kama vile mvua itakumiminika kwako wewe. Kwa hiyo ukiota ndoto kama hizi, ndugu yangu Muislamu, kuna namna zake na wewe watakiwa ufanye, kuna dua zake Muislamu atakiwa uzifanye ili kheri, kama kuna vizuizi vile vizuizi viondoke, ili kheri uweze kuipata. Unazijua dua hizo Muislamu? Basi inshallah tutakwenda kuelekezana mbeleni huko ni dua ya aina gani ambayo usome kwa mtu mwenye kuona ishara kama hizo, ama amelala kisha akaona ndoto kama hizo. Wako baadhi ya watu wanaota ndoto kama hizi, lakini ile kheri huwa haiwafiki, na yale tunayosema kwamba itamfika hili na mara nyingi anakuwa haya. Kwa nini? Inaweza ukaota ndoto nzuri kama hizi, lakini ile kheri isikufiki kwa sababu kuna vizuizi vya kichawi. Kuna baadhi ya watu wana vizuizi vya kichawi. Ndio kuna mtu leo analala maskini Mungu wala haoti, na anakuambia mimi nikilala sijawahi kuota hata siku moja. Au kuna mwingine anaota lakini anachokiota kile inakuwa hakikumbuki. Kuna baadhi ya watu wana hali na mazingira kama hayo. Kwa hiyo lazima ukiwa na hali kama hizo useme, ili uweze kusaidiwa namna gani unaweza ukatanzuka katika hali kama hiyo na ukakaa katika hali ya kawaida biidhnillahi taala. Kwa hiyo ndege wa mwanzo tuliomzungumzia hapo ni njiwa. Ukilala ndugu yangu Muislamu ukamwota njiwa, basi hiyo ni alama ya faraja na ni alama ya kheri kubwa sana. Athani, ndege wa pili, adajajatu albaida, ni mtu akawa amelala kisha akaota kuku mweupe. Umelala kisha ukamuota kuku wa rangi nyeupe. Ndugu yangu Muislamu au wewe ambaye si Muislamu, ukilala alafu ukaota kuku wa rangi nyeupe, basi hii ni alama ya faraja, ni alama ya kheri. Tambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamimina riziki kwako wewe kama mvua. Wallahi, mipango yako mingi iliyokuwa imefunga Mwenyezi Mungu anakwenda anafungua. Ulikuwa ni mtu wa kawaida, lakini baada ya muda unawezekana ukawa mtu mwingine kabisa. Ndio maana tukasema ukiota ndoto hizi unakuwa ni mtu wa kheri sana, unakuwa ni mtu wa mwenye hadhi na heshima kubwa sana. Lakini mara nyingi mpaka kitu kile ukifuatilie, usipokifuatilia ita kawaida. Kwa hiyo kwenye group letu la WhatsApp kule tumezielezea kwa urefu sana. Ndio maana nikasema wale wa nje ya nchi, wale ambao wanakwenda katika lile group la dua, hizi habari tumezifafanua kwa undani sana kuliko ni hapa katika YouTube yetu hii. Lakini tunawapa faida na watu kwenye YouTube vile vile waweze kuzielewa. Kwa hiyo ukiota ndoto kama hiyo, inshallah umeota ndege njiwa mweupe, ni njiwa, ukaota kuku mweupe, basi ni alama ya faraja, ni alama ya kheri, ni alama ya mtu ambaye anakwenda kufungukiwa majambo yake biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Na nikasema kabisa unaweza ukaota ndoto sampuli kama hii, lakini ile kheri usione. Ukiona unaota ndoto kama hizi, lakini ile kheri inakuwa hayaonekani, basi pengine una vizuizi vya kichawi. Kuna dua zake Muislamu atakiwa ufanye dua hizo ili kuondosha vile vizuizi vya kichawi biidhnillahi taala. Kwa hiyo ndege wa pili ambao leo tunakwenda kumweleza hapa ni ndege anaitwa kuku mweupe. Kuku mweupe, nafikiri kila mmoja wetu kuku mweupe anamjua. Mdudu au ndege wa tatu ambaye kwamba ukimuota katika usingizi huyu, basi kuna kheri, utakuwa mtu mwenye heshima na hadhi. Alhudihudi, huyu ni hudihudi. Kwa mtu ambaye asimfahamu hudihudi ni ndege gani, ajaribu kumwangalia kasuku, ajaribu kumwangalia, tuseme nani, ajaribu kumwangalia kasuku, ndio ajaribu kumwangalia kasuku. Akimwona kasuku alivyo, anafanana sana na ndege huyo. Au kwa sisi watu wa pwani huku kuna ndege fulani tunamtaka kibaya. Kibaya nafikiri kwa watu wa ukanda huu wa pwani wanamuelewa kibaya, watu wa Rufiji, Mkuranga Mkuranga, kwenda hii Kibaha Kibaha, Chalinze hii Msanga Msanga huku wapi, Msata Msata ile Mbwewe, wengi kibaya wanamjua. Ndege fulani hivi anakuwa kama na rangi ya njano fulani na baka kama lekundu fulani hivi.
Yani anafanana kama hiyo, yani anakwenda katika hali kama hiyo. Kwa hiyo asimfahamu, basi amwangalie huyu au amwangalie kasuku, ana kama anataka kufanana naye fulani hivi. Kwa hiyo ndege wa tatu ambaye ukimuona katika usingizi huyu utakuwa mtu mwenye hadhi na heshima kubwa. Allah atakumiminia riziki kama mvua, maisha yako yatabadilika na kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, basi ni hudhud. Huyo ni mnyama wa ndege ngapi? Wa tatu. Ndege wa nne wa mwisho al-usfur, kunguru. Kunguru ndugu yangu, kunguru. Ukilala ukamuota kunguru katika usingizi, basi tambua ni ndoto nzuri, ni ndoto ambayo inabashiri kheri na faraja kubwa atakayepata muotaji atakayeota ndoto hiyo, atakayepata muotaji atakayeota ndoto hiyo. Kwa leo tumewazungumzia hawa ndege wanne na nitawarudia kwa mara ya pili tena kwa faida yako uweze kuwashika na uweze kuwakamata. Tumesema ndege wa kwanza ni alhammam, bi maana njiwa. Ndege wa pili ad-dajajatul bayda ni albaid, ni kuku mweupe, na ndege wa tatu ni alhudhud ambaye ni hudhud, na wanne al-usfur bi maana huyo mdudu ambaye ana ndege ambaye anaitwa kunguru. Kama utakuwa umewaota hawa, basi inshallah elewa ndoto nzuri, ni ndoto ya faraja, ni ndoto ambayo inabashiri Mwenyezi Mungu atakutoa katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Kama ulikuwa na maisha magumu, basi utatoka katika hali ya ugumu utakwenda katika wepesi. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unaandamwa sana na madeni, mambo yako magumu sana, basi Allah atakuondosha katika hali hizo na kwenda katika hali ambayo ilikuwa ya sawa sawa. Kwa hiyo ni vyema ukaisikiliza kwa ukaifuatilia ndoto kama hizi ili ile kheri uweze kuipata. Na nimesema kwamba ziko dua maalum ambazo mtu anaweza akasoma kama anakuwa anaota ndoto kama hizi lakini hazioni zile kheri. Ngoja nikutajie baadhi ya sura penda sana kusoma. Kwa mtu ambaye anaota ndoto nzuri alafu zile kheri huwa hazipati wala hazioni, soma sana Suratul Baqara kila siku, jitahidi kuisoma sana Suratul Baqara. Soma sana Ayatul Kursiyu mara kwa mara, ipige isome sana. Soma sana Qul a'udhu birabbin nas, soma sana Qul a'udhu birabbil falaq. Jitahidi sana katika hilo kwa mtu ambaye anaziona lakini ile faraja na ile kheri inakuwa haipati. Kadhalika vile vile jitahidi sana kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jipinde sana na kumswalia Mtume sana mara kwa mara. Wallahi Mwenyezi Mungu atafungua. Mwenyezi Mungu atakupa faraja iliyokuwa kubwa sana. Kwa hiyo kuna mtu analala anaziota hizi lakini kheri haipati. Basi kama haipati kheri, nimekutajia baadhi ya sura ambazo kwamba Muislamu atakiwa uzisome ili uweze kuona ile kheri na faraja ambayo kwamba unaweza ukaipata wewe biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo ndugu zangu katika imani, tutaishia hapa. Tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lijalo la adhkar na dua, na inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie kheri. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu kuwa na amani. Tunakwenda kwenye kipindi cha uchaguzi, nchi nyingi zimeharibika sana katika nyakati za uchaguzi. Basi Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu ipite katika uchaguzi kwa kheri na amani na salama, kwa sababu katika nchi ambazo zimetuzunguka nchi yetu alhamdulillah imetulia, tunafanya mambo yetu, tunafanya ibada zetu kwa amani kabisa. Basi kheri hii na amani hii inshallah Mwenyezi Mungu aidumishe, na yule ambaye anakusudia kwa ubaya, basi Mwenyezi Mungu amwangalie mtu huyu na amtafutie kazi ya kufanya. Yule ambaye hawatakiwi Tanzania kheri, basi Mwenyezi Mungu amtafutie kazi ya kufanya biidhnillahi taala. Kadhalika Mwenyezi Mungu amjalie na kumuongoza mama yetu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Tanzania, Mama Suluhu Samia Suluhu Hassan. Inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie kila kheri na muongoze kila kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu anakihitajia. Baada ya kusema hayo, nasema billahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.